Kuzungumza na baadhi yenu ambao mmesema hata hamjui. Wakati mwingine unapoulizwa kuhusu viongozi wa zamani wale mashuhuri, wengi wetu tunataja Dedan Kimathi, unasema Tom Mboya, lakini wangapi kati yetu ambao wanajua Waiyaki wa Hinga? Labda wale walisoma historia, si ndio? Mbona sijui, mbona hatumjui Waiyaki baadhi yetu?
Lakini yako kwa vitabu, kwenye vitabu with the early missionaries ndio walikuwa na yeye.
Ako kwenye vitabu. Naam. Naam.
Yes.
Na mtazamaji, hawa hapa studioni, kando yangu hapa yule alikuwa akituongoza katika mziki ni mjukuu wa Waiyaki wa Hinga ambaye ni Kamau wa Mugo. Karibu sana.
Asante.
Kando yake katikati ni Martin Kinyanjui Mutaratara ambaye ni kitukuu wa Waiyaki. Karibu sana. Na mwisho kabisa pale ni Gitau Waiyaki ambaye pia ni kitukuu wa Waiyaki wa Hinga.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Leo tunajifunza historia.
Asante.
Yes.
Yep.
Hata mwenyewe nataka kujua Waiyaki ni nani. Amezikwa Kibwezi.
Alizikwa Kibwezi.
Mbona akazikwa Kibwezi, hakuzikwa nyumbani?
Unajua ni hadithi ndefu kwa sababu wakati wazungu walianza kuja, Waiyaki was born in 1848.
Naam.
So by the time wazungu walianza kuja, walianza kusettle huko Kikuyu, Thogoto. Sasa na hiyo land yote ilikuwa ya Waiyaki, ya mbare ya Hinga.
Naam.
Kwa hivyo Waiyaki aliwaonyesha mahali ya ile watajenga ya fort. Lakini ile masikizano walikuwa nazo, wakaanza kuruka kuruka kuruka. Sasa Waiyaki akawa annoyed. Sasa akaanza kuwa against them.
Naam, shikilia hapo. Iwapo unataka kujua mengi zaidi kuhusu Waiyaki wa Hinga, ili ujue iwapo utapita pale katika ile barabara ujue Waiyaki ni nani, usipitwe na sehemu yetu ya Swala Nyeti. Iwapo una swali lolote na maoni yoyote, unaweza kutuelekezea kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN News. Unaweza pia kutumia hashtag Jukwaa la KTN ili tuweze kupata maoni yako. Pia wasiliana nasi kwa njia ya simu, ambapo hii leo katika maoni yako tunakuhusisha kwa kuuliza, je, unadhani mbona majengo na barabara nyingi humo nchini zimepewa majina ya watu? Je, unadhani ni kwa nini barabara nyingi na majengo humu nchini yamepewa majina ya watu? Tutumie maoni yako na tutayaangazia, mtazamaji, katika sehemu yetu ya Swala Nyeti, ambapo pia kuna matembezi maalum ambayo yanaandaliwa mwezi huu kwa ukumbusho wa Waiyaki wa Hinga akiwa amefikisha sasa miaka 124 tangu kuuawa. Usipitwe na sehemu yetu ya Swala Nyeti kwa mengi zaidi, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Maafisa watano wahofiwa kuuawa Kapenguria huku mwingine akijeruhiwa katika shambulizi kaunti ya Lamu. Kizaazaa chaibuka katika shule ya Nyang'ori, wazazi wakidai kuruhusiwa kuwaona wanao baada ya kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu shuleni humo. Na kwenye Swala Nyeti tunaangazia majengo na barabara ambazo zimepewa majina ya watu na umuhimu wake. Karibu mtazamaji, tuanze kwa kuangazia taarifa kuu hii leo ambapo idadi ya waliouawa katika shambulizi lililotekelezwa katika kituo cha polisi cha Kapenguria kaunti ya West Pokot bado haijabainika. Hata hivyo, inakisiwa kwamba maafisa watano wa polisi akiwemo OCS ni miongoni mwa waliouawa. Mkuu wa polisi kupitia waraka rasmi amesema mshukiwa wa ugaidi aliyekamatwa jana na kuzuiliwa katika kituo hicho cha polisi alimnyang'anya polisi mmoja bunduki yake na kuanza kuwafyatulia risasi. Baadhi ya maafisa wa polisi waliojaribu kumkabili walipigwa risasi pia na kufariki. Jaribio la mshukiwa huyo kutoroka lilitibuka baada ya kikosi cha GSU na maafisa wengine wa AP kuzingira kituo hicho cha polisi. Maafisa spesheli wa Recce Squad walitumwa katika eneo hilo na kufanikiwa kumpiga risasi ya dhuhuri ya leo. Taarifa nyingine ambayo inawana na taarifa hiyo ni kwamba afisa mmoja wa polisi aliyejeruhiwa vibaya baada ya kundi linaloshukiwa kuwa Al-Shabaab kuvamia kituo cha polisi cha Mangai, Lamu Mashariki. Mwanamgambo mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi huku bunduki ya AK aina ya AK-47 na gruneti kadhaa zikipatikana. Mkuu wa usalama kanda ya Pwani Nelson Marwa amesema kuwa usalama umeimarishwa eneo hilo lililo kwenye mpaka wa Kenya na Somalia.
Kwa wote waliofiwa tunawapa pole. Kulikuwa na kizaazaa nje ya shule ya upili ya Nyang'ori wakati wazazi wa wanafunzi wa shule hiyo walipotaka kuruhusiwa kuingia ndani kuwaona watoto wao kufuatia kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu kwenye shule hiyo. Hii ni baada ya mkuu wa shule hiyo kukataa kuwaruhusu kuingia ndani akidai kuwa hali ilikuwa imethibitiwa. Hata hivyo, baada ya malumbano makali alisalimu amri na kuwaruhusu kuingia huku akiwazuia wanahabari kuingia. Rashid Ronald anaarifu zaidi.
Wazazi waliosafiri kutoka maeneo mbalimbali baada ya kupokea taarifa za kuzuka kwa ugonjwa huo waliwasili hapa mapema wakiwa na hofu. Walichotaka tu ni kuruhusiwa kuona watoto wao, lakini wasimamizi wa shule hiyo walikataa.
Namna gani yenye mnasema mtoto wangu ako salama kama sijamuona?
Malumbano makali yalianza kati yao na mkuu wa shule hiyo, na baada ya takriban muda wa saa 4 waliruhusiwa kuingia. Duru zinaarifu kuwa kufikia leo ni wanafunzi 7 pekee ambao walikuwa wamesalia na dalili za ugonjwa huo. Jumla ya wanafunzi walioarifiwa kuathirika ni 25 tangu hapo Jumanne. Msimamizi wa shule hiyo amedokeza kwamba wanafunzi hao 7 wanazidi kupokea matibabu katika chumba maalum kilichotengwa hiyo Jumatano shuleni humo kwa ajili ya kuwahudumia waathiriwa wa ugonjwa huo. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Vihiga.
Na tuangazie sasa makala ya kaunti kutoka kaunti ya Kilifi ambapo mwanahabari Abula Ahmed amefanya mahojiano na katibu wa kudumu katika Wizara ya Michezo, Vijana na Elimu katika kaunti hiyo kuhusiana na mikakati ambayo imewekwa kuwanusuru vijana, ambapo sasa kaunti ya Kilifi imesema kwamba vijana watakaofuzu kutoka vyuo vya kiufundi kaunti hiyo wataajiriwa na serikali ya kaunti. Tupate mahojiano hayo.
Tangu 2013 tumeweza kupeana zaidi ya bilioni 1 ya scholarship. Kila wodi katika mwaka wa kifedha inapata milioni 10. Tuko na wodi 35. Kila mwaka tunagawa bursary ya 350 million. Na kwa hii miaka 3 imefika zaidi ya bilioni 1. Tangu tuanze hili scholarship, sasa tuko na watoto zaidi ya 150 katika shule za kimataifa, Alliance, Starehe Boys, Alliance Girls, Alliance Boys. Tuko na watoto wetu wenye tunaonelea baada ya miaka 4, miaka 5 watajiunga na chuo kikuu, alafu baadaye watatoka na madigrii, then Kilifi haitakuwa venye wengine wanatuongelea. Tunajaribu sasa kuboresha polytechnic zetu. Mara nyingi polytechnics zinajulikanwa ni vyuo vya watoto ambao walianguka mtihani wanaenda kupoteza wakati huko. Saa hii kenye tunafanya ni we want to professionalize our polytechnics. Tumejenga madarasa tangu tuingie tumeweza kuongeza polytechnic zaidi ya 17 kwa miaka 3. Sasa we have 24 polytechnics operational, na tunatarajia kujenga nyingi, na in the next 10 years kwa ruwaza ya gavana wetu Amason Kingi tutakuwa na chuo cha kiufundi katika kila wodi, na hiyo safari iko sawa na tunajaribu kumaliza hiyo safari vizuri. Kitu moja ambaye haijawahi fanyika na tunataka kufanya hivi hivi karibuni, tunataka kufanya joint graduation ceremony for polytechnics zetu. Tunataka kuzileta polytechnics ambayo wana train hizi masonry, carpentry, fashion design, food science, wakuje wa graduate pamoja ili tuonyeshe dunia ya kwamba si uende university peke yake ndio uvae hilo gown. Tunataka kuvisha vijana wetu wa Kilifi hizo gown, tuwapatie cheti ili iwe ni kumbukumbu kwao ya kwamba hata kama hujapata ile grade ya kwenda university, unaweza enda kujifunza kwa polytechnic zetu, uvae gown, uweke kumbukumbu lako. Ile la inatufanya tuambie vijana wetu wajitoe kwa mihadarati, wajitoe kwa kupoteza wakati kuja kusoma kwa polytechnic. Kitu moja yenye tunataka kufanya, hawa vijana wenye watamaliza kwa polytechnic zetu tutaweka kwa database yetu ya department. Kama kuna nafasi yoyote itatokea katika kaunti yetu ama kaunti jirani, tunaweza waandikia recommendation, lakini kama kuna nafasi itatokea kwa kaunti yetu, hawa ndio watoto tutawapatia the first chance Ya kuja kufanya kwa kaunti yao.
Na karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya Swala Nyeti, ambapo hii leo wageni wetu ni kutoka Vare ya Hinga. Vare inamaanisha Clan.
The clan.
Na ambao ni vitukuu na mjukuu wa Waiyaki wa Hinga. Mtakuwa mkitueleza mengi zaidi kumhusu, lakini leo mtazamaji, katika pitapita zetu mwanahabari Jekonia Otieno aliweza kupata maoni kutoka kwa wenyeji, hasa wakazi wa Nairobi, kuhusu iwapo wanamtambua Waiyaki. Baadhi yao walikuwa katika hiyo barabara ya Waiyaki Way, tukawauliza iwapo wanamjua au ni kwa nini hata hiyo barabara imepewa jina hilo, na haya ndio maoni yao.
Barabara hili Waiyaki Way ni mojawapo ya mabarabara hapa jijini Nairobi. Lakini je, Wakenya wanaelewa jina hilo lilitoka wapi ama lilitoka kwa nani?
Waiyaki Way nafikiri jina lilitokana na aliyekuwa mjumbe mashuhuri Munyo Waiyaki. Nafikiri ndio maana tukapata hilo jina.
Kuna huyu jamaa alikuwa na a prominent person, was a prominent person in Kenya, maybe I think so, called Waiyaki somebody. So the name of the road was named after him.
Na unaweza ukajua alikuwa anajulikana kwa kufanya nini?
Hiyo sijasomea sana hiyo. Sijajua historia yake, but I know he was a prominent person.
Sijawahi sikia mwana watu wenye walikuwa wanapigania Mau Mau mmoja anaitwa Waiyaki.
It's the route from town to Westlands, the shortest route from town to Westlands.
Okay. Na unaweza tuelezea hiyo jina wewe unaelewa ilitokana na nini ama ilitokana na nani?
Waiyaki Way, as I know that Mr. Waiyaki, he was one of the Mau Mau fighters, so probably it could be from that name. And again, I know that it has been known for heavy traffic, but there has been some improvements that were made in the road. And more so, it's the route that I normally use when going home, up country.
Kuna kitabu inaitwa The River Between. Iliandikwa na inatokana na huko upande wa Murang'a. Sasa kuna actor alikuwa kwa hiyo kitabu anaitwa Waiyaki hizo enzi. Nadhani hiyo jina ilitoka hapo.
Mimi kwa kufikiria kwangu naona hii jina Waiyaki Way ni kama ilitoka kwa huyu chief ambaye alikuwa anaitwa Chief Waiyaki. Maybe walitaka kumcongratulate na wakaita hiyo barabara Waiyaki Way. Kwa sababu inasemekana alikuwa chief maarufu sana.
Naam, shukran sana Jekonia. Mtazamaji, ndio maoni yako hayo. Kando na kumtambua kama shujaa, kuna huyo mtazamaji ambaye amesema kwamba hiyo barabara inajulikana sana Nairobi kutokana na msongamano wa magari. Karibuni sana. Labda kwa wale ambao hatujui ama niwatambulishe tena, kando yangu hapa ni Kamau wa Mugo ambaye ni mjukuu wa Waiyaki, na kando yake ni Martin Kinyanjui Mutaratara ambaye ni kitukuu, yani kumaanisha yeye ni great great grandfather.
Grandfather. Oh, yeah.
Na mwisho kabisa pale ni Gitau Waiyaki ambaye pia ni kitukuu wa Waiyaki. Karibuni sana. Waiyaki ni nani?
Waiyaki wa Hinga, watu wengi wanakosea, wanasema ati Waiyaki wa Hinga was a chief. And this was never the case. Waiyaki wa Hinga was a warrior and at the same time what we call a muthamaki.
Muthamaki ni nini?
Muthamaki is like a king. Yeah?
Tujaribu kuzungumza kwa Kiswahili ili wale watazamaji waelewe.
Ni mkubwa wa nchi. Waiyaki hakukuwa tu kwa Wakikuyu peke yake, alikuwa anajulikana Kenya mzima kama vile wale shujaa wengine walijulikana.
Na Waiyaki alikuwa mwaka gani? Alikuwa anafanya nini? Nini ambacho kilimfanya Wakenya ajulikane? Ni nini ambacho kilimtambulisha?
Kwanza vile ningetaka kusema kwanza ni kwa nini hiyo barabara inaitwa Waiyaki Way. Waiyaki kwanza alikamatwa, alienda pahali inaitwa Fort Smith. Hapo mbeleni kulikuwa wakati hiyo kulikuwa na wazungu ambao walikuwa nafanya caravan kuelekea Uganda. Wa kwanza ile alipitia kule alikuwa anaitwa Captain Lugard. Lugard alijenga camp kwa nchi ya Waiyaki. Lakini wakati Lugard alitoka huko akaenda Uganda, alimwasha mzungu mwingine anaitwa Wilson. Wilson wakakosana.
Na Waiyaki. Basi hiyo kambi ikawekwa moto. Waiyaki akasema ichomwe, kwa sababu ilikuwa kwa shamba yake. Wazungu hawakutosheka, wakaenda wakaweka kambi ingine pale Kabete ambaye ilijengwa na mzungu anaitwa Smith, alikuwa Major Smith, yeye ndio alijenga hapo. Waiyaki alikasirika, akaenda huko, alikuwa anataka kufukuza wazungu. Wakati vita ilianza, basi mwenyewe akatochwa sana, he was very much tortured. Akuwa tortured, wakaona hii mtu atalete mambo mbaya hapa nchini kwa the nchi ya Wakikuyu. Basi wakaona vile watafanya ni wa deport yeye au wa detain yeye wapeleke Mombasa, kwa sababu watu saa hiyo ndio kulikuwa na ile kitu ilikuwa naongoza hapa ni British Company, ilikuwa inaitwa Imperial British East African Company, na headquarters zake zilikuwa Mombasa. Kwa hivyo alikuwa anataka ahamishwe hapa, atolewe hapa, apelekwe mpaka Mombasa. Lakini ile njia alipitia, ukijua Kabete pahali Kabete iko, walipitia hiyo. Sasa ilikuwa track, haikuwa na barabara siku hiyo, lakini hapo ndio alipitia akipelekwa Mombasa. Lakini wakati walifika pale Kibwezi, kwa sababu Kibwezi ilikuwa a stop over ya wale wazungu walikuwa wanakuja kwa hinterland. Waiyaki akagonjeka sana. Akigonjeka namna hiyo, wakaona hii mtu hata tukifanya nini hatafika Mombasa. Basi vile waliona mzuri ni wamzika weke chini. So walimbury pale, he was buried there. Kwanza alizikwa akiwa live, hakuwa anakufa kabisa. Na alizikwa akiwekwa pande ya juu ikiwekwa chini, kichwa ndio ilienda alafu mguu juu. Hiyo ndio sababu hii ndio kwa sababu ndio alipitia kutoka Kabete, ndio inaitwa Waiyaki Way. Na ulizia, ulikuwa nauliza kwa nini alipelekwa huko Kibwezi, ni kwa sababu alikuwa anapelekwa alikuwa anahamishwa kutoka hapa Kikuyuni apelekwa Mombasa. Basi ukifika Kibwezi ndio ilikuwa stop off na alikuwa so to walk.
Naam, tumetangulia kwa kuelezwa na Kamau wa Mugo kwamba hakuwa chifu. Labda bwana Gitau Waiyaki, utueleze ni nini haswa kile ambacho kilimfanya kwamba wazungu au wakoloni waanze kumlenga sana? Ni nini ambacho walikuwa kikifanya katika jamii ambacho kilimfanya wazungu wawe na chuki sana dhidi yake? Ni nini haswa ambacho alikuwa akijihusisha nacho?
You see, as a leader, he told you he was not a chief. He was a leader of the community. Na sasa wazungu walipatiwa pahali ya kujenga. Na siku hiyo aliingia kwake kwa huyo mzungu anaitwa Smith. Alikuwa na sword, right? Na walikuwa nataka kumnyang'anya hiyo sword sababu walikuwa wanamuogopa sasa. Lakini saa ile walikuwa wanataka kumnyang'anya, yani alikuwa mwanaume anaanza pigana na mtu. Sasa yeye akajaribu kutoa hiyo sword. Yule wa Wanubi, askari wa mzungu Smith, ndio alimpiga wakamuumiza, sababu alikuwa anataka aongee na Smith, lakini mzungu mmoja alikuwa anaitwa Parkes ndio alileta hiyo shida yote. Na siku walifika Kibwezi, Waiyaki akazikwa asubuhi upside down, na huyo mzungu anaitwa Parkes, huyo alikuwa enemy yake, akafa saa 8, walizikwa pamoja. Okay? Lakini they didn't want a Kikuyu leader to be known at all. Okay? Because as you say, divided, then you can rule better.
Naam, alikuwa mfalme. Alikuwa ametawazwa na nani? Mbona jamii ilimtambua kama yeye ndiye mfalme, ndiye kiongozi katika jamii?
Ya kwanza, Waiyaki was a warrior. He was a jamba. We call them jamba, a brave person.
Njamba.
So the community selected him to be leading them in the kind of tribal wars. So this is how he became a Muthamaki.
Na ukisema kwamba vita vya kiukoo ni vita vya kinini, vya nini haswa? Hivyo vita ambavyo alikuwa akitakiwa viongozi ni vita vya aina gani? Dhidi ya mzungu ama dhidi ya jamii ama dhidi ya nini?
Unajua, hapana, kwanza ilikuwako katika sasa kati ya Wamasai, Wakamba, wa Kikuyu walikuwa na nyang'anyana ng'ombe, wanawake, kila kitu.
Naam.
So Waiyaki alikuwa hiyo jamba, alikuwa anapigana sana na walikuwa naogopiwa.
Kwa hivyo sasa wakitaka tunataka kulinda wanawake wetu wanasema hey, Waiyaki njoo.
Waiyaki Wahinga, yes.
Na alikuwa akiongoza vita hivyo kwa kutumia nini? Kwa kutumia mbinu gani?
Waiyaki alikuwa na mkuki. Unajua alikuwa mtu mrefu sana, hakuwa short. Na alikuwa na mtu iko na nguvu kabisa. Na hiyo mkuki yake hata alinyang'anywa siku hiyo. Na hiyo kama my brother amesema hapa, na hiyo ile njora yake. Hizo ndio alikuwa anatumia.
Naam. Na jamii ilimchukulia vipi? Kwa sababu iwapo alikuwa akiongoza vita dhidi ya jamii fulani ambayo ilionekana kwamba inaleta vita ama tofauti hizo za kijamii, jamii ilimchukulia vipi kando na wale wazungu?
Take it this way. Waiyaki was a warrior. All right? And he was a leader at the same time. And because he was brave, that is how walichukua yeye kama their king.
Kwa hivyo hata hizo jamii kama ni Wamasai, kama ni Wakamba vile ametutajia, wao pia walikuwa wakimheshimu, walimtambua kama shujaa licha ya yeye kuongoza vita.
That's right. Yeah, sababu Waiyaki wa Hinga, unasikia hiyo Hinga?
Hinga.
Yeye alikuwa Masai. Alikuwa, all right?
Oh.
Originally, we ourselves, we are Masai from maybe Samburu or wherever. So, he had that blood. Si unajua wanaua, walikuwa wanaua simba. He had that blood of bravery.
Kwa hivyo hiyo hinga inamaanisha nini?
Hinga is another name, is kind of abusive. Sio mzuri sana. Ni kama secretive.
Secretive.
Yule mtu hataki kutoa maneno yake kwa watu wengi, anajiweka kivyake. Ndio Hinga maana yake.
Na mbona akapewa hilo jina iwapo si jina zuri? Mbona wakamuita Waiyaki wa Hinga iwapo si ni kama ni jina la matusi?
Unajua hii ni hadithi kubwa kwa sababu Waiyaki, Hinga baba ya Waiyaki walitoka na mama yake, nafikiria walitoka upande wa Laikipia. Sasa walipokuja walienda Murang'a mahali inaitwa Ndunyu ya Shege. Kutoka huko hawakuseto mzuri, wakaja hapa Kiganjo kwa mzee anajulikana kama Gadesha Wangekenyi. Sasa hapo walikuwa nafikiria huyu Hinga ana conspire na Wamasai kwa sababu walikuwa naongea Kimasai, wana conspire na Wamasai kuja kuimba ng'ombe za Wakikuyu. Sasa ndio wakampatia hiyo jina. Yeye anasikia Kimasai na Kikuyu pia anasikia. Sasa wakasema huyu ni Hinga atatuuza kwa wale watu wa Masai.
Kwa hivyo bado kando na kuwa Mmasai, yeye pia alikuwa Mkikuyu ama damu yake?
Si alikuja huko kwa Gadesha.
Kwa hivyo ni kuja tu alikuja, si eti alikuwa Mkikuyu.
Hakukuwa Mkikuyu.
Okay. Ay, inafurahisha sana hii historia kumhusu Waiyaki. Kisha umetueleza kwamba alipouawa, ama ni yeye ametueleza kwamba alipouawa alizikwa upside down. Ni kwa sababu gani?
Upside down.
Mbona walimzika hivyo?
Ni kwa sababu kama tumesema mbeleni, ati alikuwa warrior. Na kama pengine umesoma historia ya siku hiyo wazungu walikuwa wanakuja Kenya, bado haikuwa colony, ilikuwa protectorate. Na ilikuwa naongozwa na hiyo kampuni ilisema hapo mbeleni. Tena ujue wakati huo huo slavery haikuwa imekwisha, kwa sababu slavery ilienda mpaka about 1907. Kwa hiyo bado slavery ilikuwa huko, kulikuwa bado na utumwa. Kwa hivyo wazungu tena hawakutaka ati asikike tena, na hawakutaka ati asemekane huyu mtu sasa Ataweza kuja shukuriwa hapa watu yake. Hata kwanza iko wengine walisema watakwenda kutoa yeye na watapiga wazungu. Basi they were doing it in a hurry. Lazima we have to bury him kichwa ilikia chini na mguu ikiwa juu, kwa sababu hatakikani tukiweka yeye hapa sana kutakuwa vita. Hata hapa Kabete hiyo kambi itachomwa tena.
Na kulikuwa na vita alipouawa na kuzikwa.
Esi, oh yeah, kulikuwa na watu wako tayari, ndio hata walimchukua wakasema wacha tumpeleke Mombasa, kama nilisema hapo mbeleni, wakifika Kibwezi akagonjeka sana. Sasa akigonjeka namna hiyo, na isi ni wakati ya slavery, they were not bothered about the black people. Vile utafanya tu ni kuweka kuchimba shimo na kuweka chini.
It was going to be a liability to them, taking to Mombasa. It was going to take too long.
Walikuwa wanampeleka Mombasa kwa sababu gani?
Punishment, so that he will face the, that, yeah.
It's a deportation. You are deported.
Deportation kind of.
Then Mombasa was very far. Then. Don't forget, ati hata hiyo wanakuja kutoka Mombasa, hakuna gari wanapanda, ni mguu.
Walikuwa wanatembea.
Kamata mguu twende.
Caravans.
Unatoka huko Mombasa unakuja na caravan, na tukitoka ndio walikuwa na hizi camps. Ya kwanza ilikuwa hapa Machakos na ingine ilikuwa Kabete. Unatembea na mguu hata ukienda. The main thing was to get to Uganda.
Kwa hivyo wao pia walikuwa wakitembea naye ama wao wako kwenye magari yao, yeye ndiye anatembea?
Hakuna gari, ni kutembea
Wote
Hakuna gari.
mguu, ni mguu.
wanatembea. Sasa aliyekuwa akimwadhibu mwingine ni nani? Sababu wote wanaumia iwapo wote wanatembea.
Ile kitu ilikuwako.
Yeah.
Unajua sasa hii wazungu walikuwa na hii kitu wanaitwa porters, akubeba mzigo. Sasa mzungu akikuwa amechoka sana, anaona ni anaenda polepole, anasema sasa nyinyi mtanibeba.
Naam.
Sasa anabebwa na hiyo porters.
Naam.
Yes.
Ni kweli alizikwa akiwa hai?
Yeah.
Yes.
Yes. Ni punishment.
Ilikuwaje? Nataka kusikia.
Hakuwa
Who knows? He knows better because he suffered.
He suffered a lot.
Upside down. Can you just imagine that?
Alikuwa mgonjwa. Mlipata kujua alikuwa
Hapana, he was tortured.
Si alikuwa amepigwa sana. Sasa amechoka, hawezi fika Mombasa.
amedhulumiwa sana hadi hana nguvu.
Ya, hana nguvu.
Sasa walipofika pale wakaona hatafika Mombasa, wakaamua kuchimba shimo, wakamweka ndani.
Hatafika, wanachimba chini, weka chini.
Wakamweka ndani, wakamzika.
Naam. Na watu ilikuwaje hiyo siku ambayo alizikwa na aliwekwa pale na watu wakajua kwamba amezikwa pale, ilikuwaje?
Unajua siku hiyo
Ripoti zilifikia vipi watu wake?
communication hata sisi tukuja kujua baadaye after many, maybe many years. Because there was no communication. Yes, hakuwa na mobile.
If you vile ilivyo, this was Church Missionary Society ile Kibwezi. Wale walikuja huko Kikuyu, that is PCA, the same thing, CMS or whatever it was. These are the people who brought the story because they were stationed there at Kibwezi. These wazungus ndio walileta hiyo story huko Kikuyu na watu wa huko kwetu wakajua vile Waiyaki alifanywa.
Na watu wakajua shujaa wao ndiye huyu amezikwa akiwa hai.
Amezikwa, Sana.
Ikawa shida sasa. Na hapo sasa jamii ilikuwaje? Uhusiano wa jamii na wale wakoloni, uhusiano ulikuwaje? Uliathirika vipi baada ya Waiyaki kuzikwa?
Sasa hapo after Waiyaki wa Hinga kuuawa, ndio unasikia hii mawimbo inaimbwa kama hiyo nimeimba hapa. Walianza kudharau wazungu kwa sababu walimbeba bila idhini na wakampeleka wakamuua.
Naam.
Sasa hiyo usiseme ati hii mambo ya freedom fighting hata ilianza 1952 kama watu wanasema.
Naam.
Ilianza tangu Waiyaki aliuawa on 6th of September 1892. 6th of September 1892. You can imagine. And Waiyaki ndio alikuwa shujaa ya kwanza kupigania uhuru wa Kenya kwa sababu alikuwa anapigana na wazungu. Zile agreements waliwekania wazungu hawakuweka. Walianza mambo ingine. Sasa akakasirika. Na ndio hii mambo ikaanza.
Naam, alikuwa peke yake wakati huo ambaye alikuwa anajitokeza ama kulikuwa na wengine?
Hapana. Hapana, ako na battalion yake. Usimfikiri peke yake. Hata kuna battalion ilimfuata mpaka Machakos, Athi River huko. Lakini akazungumza na ndugu yake mmoja anaitwa Waiganjo. Waiganjo ni son ya Hinga pia. A step brother to To Waiyaki. Akamuita akamwambia, kwa vile hawa watu wako na bunduki, msijaribu kupigana na hawa watu, watafanya damage kubwa sana. Sasa hiyo battalion ikarudi, naye wakampeleka.
Naam.
Sasa ndio baadaye hawa watu wakaleta maneno ati yule mtu yenu Waiyaki alizikwa huko Kibwezi, na mahali alizikwa wakapanda ndizi. Unajua hata hiyo wimbo inaimbiwa, Waiyaki na harĩa athikirwo nĩ hahandirwo irigũ.
Hebu tuimbie tunapoenda katika mapumziko.
Oh, Waiyaki nĩakuire na agĩthikwo Kibwezi, na harĩa athikirwo nĩ hahandirwo irigũ. Iye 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 iye, guca ndĩmũiye mũgambo, guca ndĩmũiye mũgambo, Gĩkũyũ ndamũhe ũhoro. So they talk of that ndizi that was planted.
Naam, kwa nini ndizi, mkungu wa ndizi ulipandwa mahali ambapo Waiyaki alizikwa? Mtazamaji usiende mbali.